Hello, hello, hello. Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni nawakaribisha, na wale ambao ni wa kitambo pia nawakaribisha. So, leo nilikuwa nataka niongelelee kuhusu relationships. Nikisema relationships ni kumaanisha ni vipi ama ni aje wewe kama mwanamke. Kwanza nataka niongee na wanawake mostly, ndo sababu nimeketi kikao hapa. Ndo sababu nimeketi kikao hapa leo, nilikuwa nataka niongee na wanawake kuhusu relationship ama uhusiano. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao mko single ama wale ambao wako single. Ni category mara mbili, but unaweza kuwa uko single but you are dating, eh? Ama pengine uko una date, ama pengine umeolewa. Simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi. Yaani iogope kama ile kitu nyingine, kwa sababu nikisema hivyo ni kumaanisha unataka uhusiano wako ama unataka ile ndoa yako idumu. Kwanza jiepushe na simu. Mwanaume mwenye hekima ama mwanaume mwenye mapenzi kwako ama mwanaume mwenye anakutakia mema ama mwanaume mwenye anajali ndoa yake, huyo mwanamume simu yake haitakuwa ni ya siri, ama huyo mwanamke simu yake haitakuwa ni ya siri. Tukiongelelea kuhusu relationship in both side, kwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, na kwa wale ambao mnanijua na kwa wale ambao hamnijui, mimi ni Mkenya, though siko Kenya, niko tu hizi nchi za wenyewe za Uarabuni. Nashukuru Mungu ni mwema, nawasalimia. Kwa wale ambao ni Waislamu, assalamu alaikum, na wale ni Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukienda tena katika somo letu, somo langu ni kwamba mimi hufundisha ama ukalia kikao, jamvi langu ni kwamba nakaribishanga mtu yoyote yule ambao anataka kuingia kwenye relationship ama yuko kwenye relationship tayari, na ni nini yuataka katika ile uhusiano. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Unaweza kutengeza ama kuvunja. Na si kusema kwamba wale ambao ni ma single mothers ni kwamba ati ni hawakutaka ndoa. Wengine walitaka ndoa, but mambo tofauti tofauti yaliingililia na hatuwezi kukataa. Hiyo na hatuwezi kukataa kwa sababu mipango ya Mungu ni mingi tofauti. Ya kuku ni mayai, ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai Kiswahili. Sasa tukiongelelea kuhusu relationship na ni nini, ni vipi unaweza kudumu katika uhusiano wako, not unless yule mwanaume ni wa vita ama yule mwanamke ni mtu wa kiherehere, mtu wa maneno ya hapa na hapo, ya hapa na pale, then hapo una haki ya kufanya nini? Ya kuquit ama kuacha. Lakini tukisema pigana vita kwa sababu ya simu, hiyo nao tunatakikana tukatae kama sisi wanawake, kwa sababu wewe ni mwanamke ambao pengine uko na watoto ama unahitaji kuzaa, ama uko kwenye ile inaitwaje, ile process ya kutaka kukaa kwenye relationship. Usijifundishe kupenda simu ya mwanaume. Kwa sababu wakati unavyopenda ile simu ya mwanaume, ndio ule wakati unajikuta wewe saa zote ni mtu wa mahasira kwanza. Wewe ni mtu wa kupigana vita na watu ambao huwajui. Pili, wewe ni mtu wa kukorofishana na yule bwana, kwanza atakosa amani. Wakati mlipokuwa mnatongozana, nimekuwa ni baby darling sweetheart na nini na nini na nini, mnakutana vizuri, mnaongea. Wakati huo jifikirie, wakati huo mlikuwa mko kwenye relationship, ulikuwa hushiki simu yake ama yeye alikuwa hashiki simu yako. Wakati huo mlikuwa mko na amani na upendo, lakini wakati ulipoingia kwenye ile ndoa ama wakati uliingia kwenye ile relationship, in deep relationship ama in deep marriage, mambo yakaanza kusambaratika kwa sababu umekosa amani wewe mwenyewe. Unajikuta, kwani huyu mwanamume yuanifanyia nini ama huyu mwanamke yuanifanyia nini? Ni kwa sababu umejiingiza kwenye ile simu, na ile simu sasa ndio inatesa. Kila mtu ako na simu yake. Kama wewe huna simu ama hauna simu, ama pengine yule bwana ako na simu mbili, Moja ni ya biashara, moja ni ya sasa. Wewe utakuwa unapo ile ya biashara kwa sababu kuna pesa zinaingia, utakuwa unaongea na wateja, lakini ile personal simu hiyo achana nayo. Si ati ni kwamba sitaki mshike simu ama sitaki muingililie wale waume mtake kujua interior. Nimesema mwanaume mwenye hekima na mwanaume mwenye mapenzi hatawahi kukunyima simu, kwa sababu ile simu anajua ni ya wewe na yeye, na haitakuwa na mapassword zaidi ya kwamba wewe hujui kupunguza, not unless imewekwa password ya mtoto asifungue akaenda akaona picha mbaya mbaya pale, ama mtu wa nyumbani asifungue, lakini hawezi kukuwekea wewe kama bibi yake password. Na kwa wale ambao mnajua password za mabwana zenu, congratulations, congratulations jamani, manake si rahisi, si rahisi. Na kama utakuwa unajua password ya bwanako, nasema yani hongera kwako, kwa sababu yule bwana amekuweka katika kipaumbele. Kwa sababu kuweka kipaumbele si kwa sababu ni kwa simu tu ndo na sababu no, ati amekuweka kipaumbele kwa upande wa simu. Ninamaanisha ni kwamba yule mwanamume amekuweka kipaumbele katika maisha yake, anajua wewe ndiwe mwanamke mwenye anayetaka katika maisha yake, ama kusettle down kwenye kujenga familia yake. Lakini kwa wale ambao ni wengine wengine, kwa sababu mimi naelewa waweza kuwa pengine mwanamume si mtu wa kutongoza ama si mtu wa kupenda, lakini kuna mwanamke ama pale ako na crush na huyu mwanamume na anamtakanga, lakini kwamba anamtaka ni kwamba yule mwanamume hamtext yule mwanamke, lakini yule mwanamke atamtext yule bibi, yule bwana. Tumeelewana? Na nataka tuelewane kwa hiyo point. Kuna mwanamume hawezi kutongoza, yani hapendi kutongoza kwa sababu tayari ashaoa ama yuko kwenye relationship. Lakini kuna mwanamke pale nje ama kuna wanawake pale nje huwa wanamcrushia, yani wana crush na yule bwanako. Sasa akiwa wako na crush na yule bwanako, wanatafuta njia zao zote, mbinu ya juu na chini, ili kumpata yule mwanaume. Na inakujanga na message. Inaweza kuwa pengine yule bwana maskini hajawahi kupeana namba yake, lakini ameulile msichana, ameulizia ulizia, akapata ile namba mpaka akafanya nini, akaweza kupata, ndo akatuma message. Sasa wewe ukikuja ukutana nao bahati mbaya, naanza aha, hehe, kisha umana, kisha umana, vita vinaanza na hapo. Sasa kwa nini simu ya mwanaume ni kama kitunguu? Usideti kitunguu maji. Usideti kitunguu maji ama usiwe kuwa umeolewa na kitunguu maji. Yaani wewe ni mtu wa kulia saa zote. Inatakikana wakati mkitongozana, mkipendana, wewe kwanza akili yako inakwambia mimi nimempenda huyu bwana, liwalo na liwe, not unless kukuje mambo mengine tofauti, lakini yale mambo yasitokee kwa simu. Na kama yule bwana mwenyewe atakuwa hakutaki ama huyu bibi mwenyewe amechoka, huwa kuna zile tactics za, yaani kuna zile hisia nyinyi wenyewe mnajua tu, ai, haya mapenzi bwana yamefika mahali, yamefanya nini, yameisha. Mnaweza kuketi nyinyi watu ni watu wazima. Mimi nikijichukulia kama vile mimi mwenyewe na vile ndo naweza kueleza mtu mwingine, bwana, haya mapenzi mahali yamefika, hatuwezi kusonga mbele kwa sababu kuna ABCD. Haina haja kufurutana, haina haja kupigana vita. Ona, sasa nikasema simu ya mwanaume ione kama kituo cha polisi, yani iheshimu kama vile unavyoheshimu babako mkwe ama mamako mkwe. Kwetu tunasema mama via ama baba via, yani ni upande wa coast tunasema baba via ama mama via, yani ni babake bwana ama ni babake bibi, yani mnaheshimiana. Sasa ndo nasema ile simu ile ipatie heshima yake, kwa sababu itafanya wewe mwenyewe heshima yako kwa ndoa inadumu. Pili, wewe mwenyewe utakuwa uko na amani, yani unapika chakula unakula unashiba na uko na furaha, unaweza kujoke na yule bwana like, wakati wote mkacheza kama vile watoto. Hivyo ndo anasema relationship inatakikana unaolewa ama unaoa na rafiki yako. Rafiki yako, yani ile relationship mmejenga friendship kwanza, si marriage. Marriage zikuje baadaye, lakini mnajenga friendship kwanza, alafu sasa ndo mnaendelea na mambo ya marriage ama relationship.
Na wewe mwanamke ambao uko kwenye relationship, ambao uko kwenye una date, wewe hujaolewa bado, kwa hivyo unaweza kuongea, kucommunicate na mtu yoyote yule, not unless yule bwana amekuwa committed. Kukuwa committed ni kwamba amekujulisha kule kwao ama amekuintroduce hivyo tofauti tofauti, yani unajulikana na watu wa karibu na yeye. Hiyo ndo tunaita relationship, deep, twaje serious relationship, yes, tunaita. Lakini sasa wewe bwana mwenyewe ama chali mwenyewe hajawahi kukuintroduce hata kwa rafiki yake jirani, pia kukuintroduce yenyewe ni mashaka, ni tatizo. Yani anaogopa hata kukuonyesha mbele za watu, anakuogopea, yani hataki. Ni kumaanisha huyo mwanamume bado haja settle, akili yake haija settle kwako, bado yuko mpilika pilika. Sasa wewe unajifunga hapo, unasema niko kwenye deep relationship, niko serious relationship. Ya nani? Ya nani? Wewe na nani? Una date peke yako, unajidate wewe mwenyewe. Sasa hapo ndo nilikuwa nataka nikupiganie vita, nikufundisha kwamba una utekana kwanza hujaingia kwenye relationship, jipende wewe mwenyewe kwanza, yaani jiweke wewe first priority. Jiambie mimi najipenda mimi darling, mimi najipenda mimi sweetheart, mimi najipenda mpenzi mimi, yani wewe mwenyewe kabla hujaenda kumpenda yule mtoto wa kiume, kwa sababu watoto wengi wa kike saizi nimeona wamekuwa kwenye depression. Depression inakujanga umependa mtu mpaka wewe mwenyewe umejisahau, yani wewe mwenyewe pia huna mbele wala huna nyuma. Sasa yule mwanaume akikuona hivyo anakuchukulia advantage. Sasa you have the right, simu yako unaweza kuongea na mwanamume yoyote yule. Usidanganywe na mtu ati oh babe nakupenda, uko deep relationship ya nani? Ya nani? Maana yake wakati ukijiweka pale mahali unajifunga kwamba mimi niko kwenye serious relationship, lakini yule mwanamume haja kuintroduce hata kwa jirani, hata kwa ndugu yake mmoja, ndugu yake mwenyewe hakujui. Wachana na mama kule ama baba, hakuna mtu yoyote anayekujua, lakini yeye sasa huyu mwanaume anafanya nini? Anatongoza kule nje, masimu ya chungu nzima, kwa hata kupigia pale, hata pigiwa pale, lakini message, ukiona mtu yuko busy sana kwa simu na hafanyi biashara, baba kwa simu busy uko unafanya nini? And then to make matters worse, huyo mwanamume wakati mkilala simu yake haite. Hata huyo mwanamke kama pengine anacheza nje, kwanza ukitaka kunotice demu wako anacheza nje ama chali yako anacheza nje, huyo mtu simu yake wakati mko pamoja, hizo simu hazilii, hiyo simu haiongei, hiyo simu yani haiingii message. Hizo vitu huwa zimekanywa kabisa. He, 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 leo niko kwako, niko busy. He, tulia tulia mahali ulipo, nitakutafuta kesho asubuhi. Nitakutafuta kesho asubuhi. Hiyo simu haiongei, lakini wakati ukishatoka tu pale ama akishatoka tu pale, ingia WhatsApp. We nenda tu kisirisiri, wewe ingia kwa simu yako, uingie uangalie online yake, yuko online kwa status yake, yuko online ama itakwambia yuko online huko hapo. Lakini wakati mko pale wawili, yuko offline, yuko offline. Tumeelewana wasichana? Mimi nataka kupigania vita vya wasichana kwanza, wasichana tena especially wenye ambao mnaanza relationships. Hizi relationships msizikimbilie mkona kambe ni rahisi vile. Tuulizeni sisi kina makungu, tulitoka huko kitambo na tushazoea maisha. Sasa wakati ukitaka kufanya ndoa yako kama relationship yako ikuwe strong, very strong, ogopana na simu ya mwanaume kwanza. Ipatie heshima kama vile unavyoipatia heshima babako mwenyewe ama mamako, kwa sababu wakati ukiipatia heshima hiyo simu itakuepusha na mambo mengi, depression first of all. Pili, itakuepusha na mawazo ya kujifikiria utafanya nini ama kumekuwaje. Wewe ni yule yule na yeye ni yule yule. Tumeelewana? Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana. Na kwa namba yangu kama saizi nimesema tu nitaweka mkazo niweke pale chini ili mtu yoyote atakao anahitaji atanipata. Maelezo zaidi itakuwa ni hapo, tunaweza kuongea. Kuna wale ambao mnataka private communication, nitawajibu. Najua kuna mambo mengine hatuwezi kusema pale. Na Hadharani, lakini mimi kuna zile advice za kawaida za ambazo ni za siri, wewe hutaki zisemwe, lakini nitakwambia kule. But ikiwa ni kama ni topic ambayo mimi naweza kuisemea, tafadhali nitaisema, nitaongea kuhusu hilo neno na hayo maneno. It's not like nitakuongelelea ama nitaongelelea mtu yote, hiyo sinanga hiyo tabia. Nikishamaliza topic yangu, hizo ni vitu zangu ziko akilini na research zangu za polepole, lakini if you have any problem, unataka msaada kwangu na naweza kujibu, nitakusaidia kwa upande huo, kwa sababu tuko hapa kusaidiana ama kujengana na si kubomoana na wala kuwekeana watu dhiki katika nafsi zao. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda, nawapenda sana. Facebook ni Coco Katuku Chanzi na namba yangu utaweka hapo pia kwa maswali ama anything unataka kusema pia na kukaribisha. Namba yangu huwa iko wazi, mtu yoyote yule anaweza kutext, lakini nilikuwa nimelala, nimelala. So tusisumbuane kila wakati nilikuwa nimelala. Wapenzi wangu nawapenda sana. So tukutane tena wakati mwingine.